Ya kumwaga Lukuvi lazima niwepo. Nataka niangalie ule ujeuri, ule uroho mbaya, udikteta, ule ukandamizaji kwa raia. Nataka niangalie bado anaufanya. Je, bado ana jeuri yake tena? Ana jeuri? Nataka niangalie hilo swala. Na nyie ambao bado mko madarakani, jamani, mwisho wa kila binadamu ni huo. Tendea watu vizuri, treat watu vizuri. Kuna kufa, hutaishi milele hapa wewe binani, sijui nani wanasema hutaishi milele. Tendea watu wema, kwani lazima umiliki dunia? Vyote unaviacha, vyote unaviacha, uue watu, ufanyeje, mwisho wa siku vyote unaviacha. Tendea watu mema. Tukutane kwa Lukuvi.
Mwigulu Nchemba, Mwigulu Nchemba, waziri mkuu haramu, tumekusikiliza sana ukibwekabweka mtandaoni, unabwekabweka kama umbwa koko ambaye amekosa chakula siku 7. Mwigulu Nchemba, mnaanza kutupimia muda wa kufurahia na muda wa kucheka, eh? Eti mnatuambia kuna watu mitandaoni, eti Mwigulu Nchemba unatuambia kuna watu pale mtandaoni, utafikiri kwamba ya mambo ya wahusu ya vifo, eh? Kifo cha Lukuvi, yani kifo cha Lukuvi sisi kitunyime raha. Ah bwana, acheni kututisha bwana Mwigulu Nchemba, eh? Yani kifo cha Lukuvi kufa sisi kitunyime raha. Yaani Lukuvi kufa tuanze kulia, tunalilia ni kwa nini baba yangu? Ni baba yangu nianze kulia? Tuna ukoo gani na Lukuvi mimi? Hatuna ukoo na Lukuvi. Ni hamwezi mkatupangia muda wa kufurahia na muda wa kucheka, tutacheka. Eti mnatulazimisha tulie. Yaani imefika mahali ambapo sisi tunalazimisha wananchi tuanze kulia. Tunaomboleza nini? Tunaomboleza nini? Nani amekufa kwanza? Si ni Lukuvi mwenye kiburi. Kiburi. Kiburi kikubwa. Sasa ngoja kamfanyia Mungu kiburi pale mbinguni. Kwanza hajafika mbinguni. Kwanza pale akifika nakutana na ndugu zetu waliokufa tarehe 29, wanampiga ngumi, wanampiga, wanampelekea moto uhakika. Hamuwezi tupangia muda wa kufurahi. Yaani nyinyi sisi hii nchi tutafurahia tu. Unaelewa? Yaani muwateke ndugu zetu. Tena mmeanza kutupimia hewa za muda wa kucheka na muda wa kulia. Sasa eti kiongozi akifa, kiongozi haramu akifa tuanze kulia. Tunalia nini? Tunalia nini? Tunalia nini? Tunalia nini? Ni nani? Sasa wewe Samia, wewe Bi Kisumi. Wewe Bi Kisumi ambaye una sehemu za asili, wewe Samia, wewe ndio umebaki. Yaani ukifa, mimi Trump najitolea kutembea uchi toka Sirari hadi Musoma kwa mguu. Tena wakati na speaker anasema acha ni enjoy, maisha ni mafupi. Yaani mweze mkatupangia muda wa kufurahia nyewe umbwa. Eti ni marufuku mwananchi wetu ile kufurahia kiongozi akifa. Hey, mmeanza kutupiga marufuku tena hadi kwenye mdomo wangu, sauti yangu, kicheko changu, furaha yangu, tena mmeanza kutupimia muda. Ah, tutafurahi ndugu, tutafurahi Watanzania, tufurahie. Tufurahie, tutafurahi. Eti kule mitandaoni wako na njanja tu, wana shida shida tu. Sisi tuna shida. Sisi hatuna shida. Yaani hamwezi kutunyima muda wa kufurahia. Tutafurahia. Yaani kwanza ukifa Mwigulu Nchemba, tutafurahia bado. Tutafurahia tu. Yaani hapa tutafika tu wananchi. Tusiogope vitisho, tunatutishia kwamba marufuku. Tutafurahia tu. Tutasema lugha moja. Asante sana. Tuonane baadaye ndugu zangu. Nawapenda sana. Furahia ndugu zangu. Kama hata muda wa kufurahia, furahia. Asante sana. Mungu awabariki.
Kulia ni kupokezana na ndivyo maisha yalivyo. Watu wa Mungu hawayuni. Eh? Mbona CCM mnataka kujifanya kisukari kinapanda? Nyie mmesahau mlivyoua ndugu zetu Oktoba 29 mwaka jana, au mnajifanya mmesahau? Yaani sisi kufurahia kifo kidogo hivyo, pigo dogo sana mlilolipata hapo la huyo William, ndo mnaanza kutuambia eti oh, kila mtu atakufa. Ni nani alisema tutakufa? Mimi hakuna sehemu nilishai kutangaza mimi ni immortal being. Hakuna sehemu nilishai kusema mimi ni vampire sitakufa. Oh yes, wote tutakufa amigos, lakini tutatofautiana namna ya kufa. Sisi hatutakufa kwa kihoro, kwa sababu hakuna damu tunazodaiwa juu yetu. Hakuna mtu. Mimi Cherry sijawahi kuua mtu, never in my life.
Sasa leo utaanzaje kunitisha eti hata wewe utakufa? Yes. Mimi nitakufa, lakini hakuna mali niliyodhulumu nitaiacha nyuma, haipo. I'm chopping this life na nitakufa vizuri, sio kama nyie viongozi mliodhulumu nafsi za watu. Nyinyi mtateseka, ndio maana tunafurahia. Eleweni tofauti hapo, sawa? Na mtulize makomwe. Mungu alivyo mzuri ndo ameanza hivyo kupanda ngazi za juu. Ameanza na William, atafuata Dorothy, mtafuata wote wakina Tulia, yani wote ambao mmekaa kwenye uongozi kwa dhulma lazima kiwalambe. Na the good thing is hizo dhulma mlizokuwa mnahangaikia mnaziacha, oneni mnavyoacha mali zenu zitapondwa na watu wengine waone. Kuleni chuma hicho, kazi iendelee. Mungu tunakushukuru kwa hiki kidogo. Sasa endelea kupanda ngazi vizuri. Tunaomba ondoke na waziri mkuu, tunaomba umchukue na huyu mama. Asante sana, nawapenda sana. Stay safe. It is what it is. Kwaherini.
Ndugu zangu, kuna kitu ambacho honest haki make sense, na hii kitu nimeanza kukichunguza muda mrefu. Swali langu ni moja, hivi Tanzania, media za Tanzania ni za CCM au media za Tanzania ni media za wananchi? Kwa sababu what I believe, wananchi ndio wanao zisapoti kwa 100% kwenye kuviews, kuzisikiliza, njia zote ni wananchi, sio serikali wala chama tawala. Nasema hivyo kwa sababu gani? Ilitokea msiba mkubwa sana Oktoba 29 mwaka jana, lakini sikuwahi kuona media zikipaza sauti wala kukemea yale mauaji. Media zote zilikaa kimya, hakuna media hata moja ambayo ilisimama kukemea yale mauaji. Hakuna media hata moja ambayo ilisimama kuongelea serikali namna imefanya yale mauaji. Hamna media yote iliyokemea lile handaki ambalo walizikwa maelfu ya watu. Media zote zilikaa kimya zote. Sasa swali langu ni moja. Inakuwaje kila kunguni wa CCM kiongozi sijui whatever akifariki, media zote zinachukulia ule msiba kama wa taifa? Media zote zinachukulia ule msiba kama ndo habari ya siku ya wiki. Media zote zinachukulia Hivi vitu vina make sense kweli? Tuanze alivyofariki Ndugai ambaye alikuwa spika wa nani? Wa bunge mstaafu. Media zote za Tanzania zilihamia nyumbani kwake Dodoma. Zote. Inamaanisha hakuna taarifa yote ilikuwa inarushwa tena. Kipindi kile ilikuwa ni msiba wa Ndugai, msiba wa Ndugai, msiba wa Ndugai. Akafariki yule mbunge sijui wa wapi yule, ni mbunge wa kike hivi, sijui ndo Jenista, sijui Jenista, sijui nani hivyo, ambaye ndo alikuwa anataka mwanae sijui amrisi, sijui mwanae na akapatwa na kashfa ya rushwa kwenye uchaguzi. Yule mama na alivyofariki, media zote zilihamia nyumbani kwake, sijui mkoa gani huko, sijui Songea kama sikosei, Songea. Wiki nzima hamna story nyingine, ilikuwa ni mara marehemu, mtoto wa marehemu, marehemu, mtoto wa marehemu, marehemu, mtoto. Yani hakuna tena chochote ambacho alikuwa anazungumzia. Haya, leo tena kaondoka Lukuvi, media zote ni Lukuvi, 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 Lukuvi. Oh, Bi Msumi kampa, akatoa salamu za pole za rambirambi Bi Msumi. Yani media, hakuna vitu vya kujenga taifa mnatakiwa kuongelea? Mtu kafa sikafa, kwa nini mlete taharuki mitandaoni? Media mtake kusimamisha shughuli za watu kwa lipi? Waliofariki Oktoba 29 Ni wengi, maelfu ya watu. Mbona mlikaa kimya? Mbona mje kufanya ule msiba kama huo ndio msiba wa taifa? Mbona mje kuongelea kukemea serikali kuhusu hivyo vitu? Eh? Na watu maarufu na Watanzania na wao leo hii nao wamesimama kidete, msiba, msiba. Yaani mna upumbavu gani? Eh? Mna wendawazimu gani ambao unawatawala kwenye hivyo vichwa vyenu vibovu? Au ndo tuseme serikali inakuwa inawapa maelekezo vitu vya kutangaza? Au serikali inakuwa inawapa maelekezo kipi msiseme, kipi muongelee? Nini maana ya chombo cha habari? Nini maana ya mwandishi wa habari? Au waandishi wenu wa habari mnasomea au ni vitu just mnakurupuka? Kama ni vitu mnakurupuka semeni, kama vitu mnasomea semeni. Lakini mpaka hapo sioni kabisa taaluma yenu iko wapi. Haipo hata kidogo, hata kidogo, taaluma yenu haipo anymore. Acheni kuleta taharuki, acheni kabisa.
Viongozi wote, hiki kifo cha Lukuvi, viongozi wote wamegoma na wanajua kabisa Samia na Kikwete ndio wamemuua pamoja na Makonda. Viongozi sio viongozi tu, raia wote wanajua hilo. Ambacho ningeweza kusema tu kwamba mjue Lukuvi alikataa ile 4R ya Samia, alikataa kabisa ile mambo ya Samia kuua wananchi, alikataa kabisa, alisema kabisa Samia huyo ameua wananchi. Wananchi, kuna vitu ambavyo sasa hivi tunahitaji kuwa tuna understand. Vitu vingine sitaki watu understand sana kwa ajili yangu, lakini kila mtu ana uelewa wake. Lakini mimi kuhusu Lukuvi, Lukuvi bwana ameuawa, ameonewa, na hao wauaji ndio wamemuua, wamemuua. Nakumbuka kuna kipindi Kikwete alinyang'anya mashamba raia, wakawa wanachungia ng'ombe zao. Lukuvi bwana aliwanyang'anya yale mashamba. Mashamba yale yalirudi kwa raia kabisa. Walinyang'anya kina Kikwete, wakina Ridhiwani. Lakini baadaye wamemtoa hicho kitengo akamweka Ridhiwani Kikwete. Walivyomweka Ridhiwani Kikwete, yeye akawa nani, Lukuvi kama amewekwa kwenye nani, ofisi ya rais. Rais ambaye ni jangili muuaji huyo. Umeona? Kwa hiyo alivyowekwa Ridhiwani kwenye kile kitengo, Ridhiwani akarudisha lile shamba kwa baba yake kuendelea kuchungia ng'ombe pale. Yale mashamba ekari sio elfu ngapi huko, Ridhiwani akarudisha kwa baba yake, wakaendelea kuchungia ng'ombe, ndio wanakochungia ng'ombe. Na amefia pale Benjamin Mkapa. Ile hospitali Benjamin Mkapa inasimamiwa na kina Samia, inasimamiwa na kina Samia na kina Kikwete, si mnanielewa? Na hospitali Chalamila alienda, Mwigulu alienda, Paul Makonda mnajua ndio muuaji mkubwa kabisa alienda. Alienda pia nani huyu? Zungu. Lakini kifo hicho kimecho nani kabisa niwaambie ni Kikwete, Paul Makonda, Samia na Zungu anahusika, ambaye anajiita spika wa bunge. Hiyo ninawapa kabisa asilimia 2000. Hiyo mchukue kwangu asilimia 2000. Zungu anahusika. Si mnanielewa? Ndio hivyo. Kitu tu ambacho naweza nikasema kwa mimi kwa kifo chake, kifo chake cha Lukuvi, kwa kweli Alivyoingia, alivyoapishwa, ndio alisema kwamba sio amechukuliwa kwa halali, ila alikosea sana, na ni kipindi kama mnavyojua asingeweza kusema, angesemaje? Lakini ndio maana anasema bora shari kuliko nusu shari, bora ukasema ukweli jamani. Na maafa ametokea, ila alikosea, na hicho ndio kimefanya wananchi pia washangilie. Ila Lukuvi alikuwa na wananchi mpaka ile ya kuuawa hamkujua tu behind. Najua mimi ndo niko pote pote kabisa, watu wote mpaka wabunge mpaka madiwani, mpaka mapolisi mpaka wanajeshi JWTZ wote. Samia ameua na Kikwete na Paul Makonda wamemuua kwa sababu alivyoenda alikuwa ni sio hata kama yani hata kama sema yani angefanya hapana, ambia jamani, mimi niko vizuri hivi na nani tu kidogo nitatoka leo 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 nitatoka, niko vizuri kabisa, taweza nikaanza kufanya kazi, lakini naona tu ni bora ni relax kidogo, na hilo ni tatizo. Nimeshawaambia kabisa, kama unajijua unaumwa na ni kiongozi, Benjamin Mkapa, Jakaya Hospital, Muhimbili, pamoja na hospitali gani hii, Mzena, hizo hospitali usikanyage, usikanyage, usikanyage. Kama unajijua wewe ni mwanasiasa, siasa mchuana nyewe mlio kula damu za watu, mimi nawaambia ni ukweli kabisa, mnawezekana msikanyage huko. Ukikanyaga huko ukitoka juu unatoka na maruerue. Cha kufanya pia ukiumwa si watangazie. Unaweza kuambia mimi naumwa tu, nimelazwa sehemu gani? Naambia nimelazwa tu, haina tatizo, familia kuja kuniona, haina haja hata kutaja hospitali ipi. Unaweza kupiga picha tu umelala, unasema nimelazwa, ukawatumia kama ni kwenye group, ukawatumia kwamba ndio, au ukachukua kivideo bwana, ninaumwa, nimelazwa, msijali, haina haja ya kuja kuniona. Familia inaniangalia, ikitokea chochote mtajua chochote kinachotokea. Na kwa nini? Yani bora ukaenda hospitali mwambie ni kabisa unaumwa, nenda IST iko Masaki. IST iko Masaki. Mimi ndio hospitali zangu nilikuwa natibiwa, japokuwa mimi sio mwanasiasa. Bado natumia ni dola na ni very very expensive hospital. IST iko Masaki. TMJ iko hapo Mikocheni A, TMJ. Nenda basi hata Aga Khan. Kama naenda Posta, Aga Khan. Hizo ndio hospitali kidogo za kwenda. Na usiruhusu. Kwa mfano kama Aga Khan hawaruhusu kabisa watu kuja. Hawaruhusu. Sijui sasa hivi. Wewe unaenda kule unakataza kabisa. Na pale ukikataza kwamba hakuna mtu akuja kuniona, hayupo, haji. Hata ungekuja pale ukaforce vipi, hawaruhusu. Aga Khan hawaruhusu kabisa. Hata Mikocheni kwambia sitaki mtu atakuja kuniona zaidi, unaambia ni huyu ndiye atakuja kuniona, ndio huyu anayekuja. Hata IST ile ambayo iko Masaki, mimi na hospitali yangu nilikuwa natibiwa. Mimi sio kwamba 200 300 nimevianza leo, ndio hivyo. Uhai ni muhimu sana. Sasa unaenda anakuja kukuangalia nani? Paul Makonda. Ndugu huinuki. Paul Makonda akifika huinuki. Na Kikwete kajua umelazwa, huinuki. Ambia mke wangu njoo. Naambia tu kama ni viongozi au mavi, ninaumwa, maisha yanaendelea. Paul Makonda mmemtoa Lukuvi, wewe Samia, Kikwete pamoja na Spika Zungu amehusika katika mauaji hayo. Mimi ndio nawapa hilo, chukueni kutoka kwangu. Lakini hii ni dunia. Hii ni dunia bwana. Tutaona mtaishia wapi kabisa. Waliofurahisha kifo chake hawajafanya vibaya, Maana tumeuliwa Watanganyika wengi. Siwezi kuwasema wamefanya vibaya, hawajafanya vibaya hata kidogo. Kaka Lulu Vazi na wengine hawajafanya vibaya hata kidogo. Inatakiwa mjifunze nyewe viongozi mavi, kunakotokea kitu kuwa na jamii, mkadanganyisha amechaguliwa. Hakuna aliyewachagua, hakuna aliyewachagua. Kwa hiyo ni jinsi ya kuwa makini hivyo.
Sikilizeni speech moja nimeisikiliza kwa Gwajima, nini maana ya maisha. Ukiisikiliza ile speech unaweza ukazigawa hela zako zote benki. Unaweza ukazigawa hela zako zote benki, ukaamua tu ulale tu au ukaamua uishi maisha ya kawaida tu. Ndiyo maisha ni kubadilishana tu, wanazaliwa wanakufa, wanazaliwa wanakufa, yani ni mzunguko mzunguko tu kama saa tu. Lakini watu hawaangalii hilo, wanaangalia kwamba ni ya kudumu milele. Pale ndo panaleta matatizo. Lakini wangekuwa wana grade maisha kama saa, tungekuwa tunasaidiana wote, tungekuwa tunasaidiana wote, kwa sababu ukiangalia leo wanakufa watatu, kesho wamezaliwa wanne, hivyo na maana dunia itakuwepo tu. Lakini sasa mtu akija kukutoa uhai, kwa mfano kama hao wanaotaka kututoa uhai, nikiwaambia hapa si ni vicheko, nikiwahadisia hao wanaotaka kututoa uhai ni vicheko. Sikiliza, Wasira ana 80, Kikwete si naye anaitafuta 80, huyo Bimsumi naye anaitafuta 70, Asharo Migiro ana 80. Hawa kwa mujibu wa vitabu vya dini, Qur'ani na Biblia, ni wafu. Hawa ni wafu, hawa ni wafu, yaani wamesha kufa, wanaishi kwa bonus, kwa sababu tumeambiwa kwamba tukikaa 70 tuna ndio siku zetu. Hawa si wanaishi kwa bonus. Sasa kwa nini nyie mna miaka 80 mnakwenda kuua vijana wana miaka 18, wana miaka 25, mmewakatisha miaka 60 ya kuishi mbele. Nyie mna 80, nyie mmekaa mpaka 80, wenzenu mnaenda kuwazimisha wakiwa na 18. Yaani dhambi mbaya kabisa haijawahi kutokea duniani, kumzimisha mwenzako ana miaka 18 afu wewe una 70, wawe una 80. Tusikubali hawa watu. Hawa watu watoke madarakani jamani, na watatoka kwa kelele zetu, na watatoka kwa taharuki zetu, na watatoka kwa shinikizo la haya mambo ya Ulaya. Na sisi haya mambo ya Ulaya tuyawape nguvu. Ikiwezekana tufanyeni kama walivyofanya Cuba. Cuba wameanzisha kampeni, watu wote wanaokaa nje ya nchi wanafanya maandamano ya kushinikiza Trump akanyofoe mtu. Hii kitu na sisi tutaifanya Watanzania. Shinikizo la kwenda wanyofolewe hawa, kwa sababu sasa hivi unaona wameanza kujitengenezea mazingira. Eti Kikwete kateuliwa kwenye OAU. Wakazi gani wakati serikali yake na mikono ya damu? Tusikubali. Hii ni kampeni tu ya kumsafisha huyo mwizi na muuaji, kwa sababu yule Msomali ambaye ndio mkubwa pale kwenye OAU alimpongeza siku ya kwanza, iliniuma sana. Leo wewe OAU unakwenda kupongeza mauaji. Mbona alipokwenda kwenye kikao wale baadhi ya nchi zilimzomea, walimzomea, ambaye wewe hujashinda, hujashinda. Watanzania tuamkeni sasa hivi. Kama ni sherehe, sherehe tuifanye. Kila kinapoondoka kichwa cha mtu tusinyamazishwe, kama wanavyosema atakayesherekea eti atakamatwa. Tusikubali. Mimi namaliza kawaida, nikimaliza namaliza na nani? Namaliza na shangwe, kwa sababu tuna furaha. Amekatwa kichwa kule Kilimanjaro, mtu kapitiwa kichwa. Kigoma kule kuna polisi amepigwa na silaha za jadi, alikuwa ameenda kuteka watu wanavunga vunga nini, hawataki kuitoa tu, lakini kala kipigo cha mbwa mwizi. Zungu naye yuko hoi, saa yoyote anaondoka. Lukuvi ndo kaenda na kiburi chake. Nilimuona kule Mwanza anabishana na rafiki yangu mmoja Abu, anajifanya nini viburi hivyo, wanaondoka. Kwa hiyo niliona kwa Sativa alikuwa anafurahia kifo, labda tushiriki wote kifo alivyoshangilia Sativa.
Ndiko tulikofikia, tufanyeje sasa? Ndio tulikofikia Watanzania. Tikiseni vichwa, acheni kukaa hivi hivi. Sivioni vichwa vyenu mlioko juu hapo. Tikisa kichwa, tikisa kichwa.
Mimi nakwambia mimi nashushia na Pepsi hapa.
Akuda dadeki, ngoja mimi nitafute juisi ya parachichi.
Woyo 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 woyo.
Kifaransa hicho baba. Travail c'est bien. Yaani kazi nzuri. Woo.
Woyo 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 woyo. Kifo ni kifo tu.
Papa God, leta vitu.
Woo, woo.
Uwe papa.
Woyo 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 woyo.
Uwa uwe papa. Uwa uwe papa. Ah, jamani mimi nimemaliza, apige mwingine.
Woyo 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 woyo.
Apige mwingine nondo hapo. Sasa tuletea eti nini maana ya harakati. Zo tuletee tena watu kama hao. Okay jamani, apige mnondo mwingine.
Hey, jamani, nasahau hata kupiga makofi, sijui vinanda, hata sielewi. Asante kaka Sama, karibu tena kwenye live yetu. Yule alikuwa amepotea njia, mgeni. Sasa tulikuwa tunamuelekeza, ndo na watu wa nini wanondo wakaanza kupanda. Kwa hiyo yule alikuwa hajui kama live hii ya watu wa wahaini ila wahaini.
Lakini na jana alikuwepo, mimi nimemsikiliza sana jana, ila sikutaka kupanda tu, nikamwacha tu, nikasema nitamfutia siku.
Basi sio kwenye live yangu, basi sio kwenye live.
Nimemsikiliza jana karibu nusu saa nzima, alikuwepo jana, sijui live ya nani nilimuona.
Kama alikuwepo sio kwenye live yangu, maana amepanda hapa akaniambia host.
Mtandao aliyesema kwamba hivi Tanzania tumefikia wapi, tunashangilia vifo. Nendeni mkasome comment. Amepigwa pini yule dada, amepigwa pini pale. Mimi ndio nimejua kabisa kumbe wasaizi wa Tanzania hawaitaki kabisa hii serikali hata kuiona. Mwende mkaangalie yule dada akati anaongea, au mwende hapo kwa Kingosi muone anaposhambuliwa. Mpaka wanatengeneza comment za bandia,
Alaston.
wanaamua kutengeneza comment za bandia kuwafanya wale wananchi na wenyewe waonekane kama wameongea. Hakuna Mtanzania anayependa saizi CCM. Hakuna chama tangu Malkia wa Uingereza anaondoka, chama kipo pale pale. Alafu sasa hivi kimevunja rekodi, ndio chama kinaongoza hapa Afrika kwa kuua watu. Alafu mje mtuambie kwamba ni chaguo la Mungu. Alafu Makonda ni nani? Makonda ni nani? Ana cheo gani mpaka anazungumza mambo makubwa namna ile? Na ana cheo gani mpaka Mwigulu Nchemba anamuogopa namna ile? Huyu Makonda ni nani? Make Makonda ni jambazi mmoja, mwizi, jambazi kabisa, yani yule ambaye hata leo mtu yeyote akinyanyuliwa hapo ana ushahidi. Ameingia na mabunduki Clouds, amemteka Roma, amepeleka watu wa kumteka Lissu, amemkaba waliopa, mavideo yote hapo. Amedanganya vyeti, sio jina lake lile. Amezurumu magari hapo Dar es Salaam. Amesingizia watu madawa kulevya kina Mbowe kina nani kipindi, yani nilimtu Mbowe kina nani kipindi, yani nilimtu anapewa mamlaka makubwa. Yeye ni nani? Watanzania kaeni sana hiki kitu mkae nacho. Yeye ni nani? Kwa hiyo anazungumza mambo makubwa kuzidi hata wale wanaomfuata rais. Yaani hawa watu tuwapigeni pini hivyo hivyo. Na wakifa tuchezeni. Safisha sabufa. Wakifa safisha sabufa. Hamna kuacha kucheza. Hakuna kuacha kucheza. Hawawezi wakatuzuia sisi tusicheze eti kisa kwa sababu wamechaguliwa na Mungu. Tusikubali wa Tanzania. Alafu kitu kingine cha muhimu kabisa jamani, sasa hivi ni kulipa kisasi. Hatuna muda sasa hivi wa kusema tena kuongea ongea, ni kulipa kisasi. Ukikuta ka nafasi fanya jambo, kwa sababu hata sisi wakitupata watatuua.
Hata sisi wakitupata watatuua tu, hakuna jinsi. Kwa ukimkuta mtu wa CCM amekaa vibaya, maliza, hatuna jinsi, kwa sababu wao wanatumaliza. Kama wanatoa mpaka milioni 200 kwenda kumuua mtu yuko Kenya, kisa kwa sababu sisi tunadai katiba mpya. Kwani kuna tatizo gani la Watanzania sisi kuingia kwenye mitandao? Si ni katiba? Kuna tatizo gani sisi? Ni katiba. Na tumeenda mbali saizi, wametusababishia saizi tunadai miili, kwa sababu kuna watu wamezika yeboyebo. Saizi wana kesi mbili. Mwanzoni tulikuwa tunadai katiba peke yake, saizi wana kesi mbili. Tunadai katiba na tunadai miili ya ndugu zetu. Hiyo lazima tuidai. Watanzania tusije tukafanya kosa kwenye kudai miili, na hii kesi lazima tuende nayo, na ndio hii itakuja kuwaondoa madarakani. Ni lazima tuidai miili, na hii kitu hata mnaoandika barua za kuparalyze, wekeni hacho kwa kipande, waandikieni hao wazungu kwa kipande. Kuna miili ya zaidi ya watu elfu na kadhaa hawajapewa miili yao. Hii kitu lazima tuiambatanishe, na tunapopata chochote Mungu anatujalia tufurahi. Mimi namaliza, tufurahi, tufurahi hata na kawimbo ketu haka, afu baadaye tufunge.
Moi d'où il vient, je saurais où je vais.
Gospel time.
On dit que lorsque je Je n'ai toujours pas trouvé.
Hey!
Watatusame, lakini tufanyeje sasa?
Qu'il part très souvent travailler, maman du travail.
Ati tunamwambia Papa God, Baba tuwe
Mal accompagné.
Yes. Waue baba, uwaue baba, uwaue baba,
Gospel time.
Uwaue sasa.
uwaue baba.
Il part très souvent travailler.
Ukisikia nakwambia si ni Kifaransa hivi, ukisikia nakwambia travail c'est bien, yani
Warete kati.
Fanya kazi vizuri, travail c'est bien.
Travail c'est bien.
Fanya